Atoleshi mtu hela. Yaani ni mtu mwenyewe ndo aamue kutoa hela, sio baba akwambie toa hela. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. So nimejifunza sana kwa mzee. Kwa haya ni mambo matatu ambayo nimejifunza kwa babangu wa kiroho kabisa. Yanaua huduma za watumishi wengi, yanaua kazi nyingi za Mungu ambazo zimekufa, zina msingi wake wa kufa ni hayo maeneo matatu. Sasa leo nilikuwa natamani nikufundishe au tujifunze au niweke mkazo kwenye eneo la sexual purity, usafi wa kingono. Ni mbaya, haifai kwa mtumishi wa Mungu, sio kuwa na kashifa. Kuna kashfa za uongo, lakini kama kashfa ni ya ukweli ya kingono ni mbaya. Yeah, ni mbaya. Haiwezekani wewe ni mtumishi wa Mungu na ukishakuwa mtumishi wa Mungu watu wanakuamini, yani watu wanakuamini, watu wanakutrust kwamba this is a man of God. Kama kanifuata mimi ni mimi tu. Sasa wale ambao hatujaoa, unatongoza binti wa kwanza, unatongoza binti wa pili, tongoza binti wa tatu, tongoza binti wa tano, unatongoza kila binti. Mwingine hutongozi, ila unamtengenezea mazingira mdada anaamini kabisa huyu jamaa atakuja kusema kitu. Alafu akifika hiyo pointi yuko piki mtoto wa watu, unachomoka. Unajifanya mimi sipendi ya mambo, mimi ni mama kujitunza. Wewe ni mjinga, wewe ni mjinga, jinga kabisa la kiwango cha Pro Max, jinga la juu. Inaweze unatongozaje hivyo? Huyu umetongoza Janet, kila binti umetongoza. Au unampa matarajio mtoto wa watu kila siku, good morning, umeamkaje, umesoma nini mchana, umekula kweli? Yaani wewe mchana asubuhi unamtafuta mtoto, unampigisha story, unamwambia mambo yako, unamuuliza kabisa, mpaka mwingine unamuuliza umewahi kulala na mkaka? Sijawahi kulala na mkaka. Sasa haleluya, Bwana akutunze. Maswali haya unamuuliza mtu anakuwazaje? Sasa unaona huyu jamaa anaweza akatamka kitu, alafu eti unapeperuka vu, tunasikia uko na Janet, kuna Jessica. Ni ujinga mtupu. Uwe ni mwanamke uwe ni mwanaume, ni mjinga mtupu, ni ujinga. Sexual purity sio tu kulala nao. Haiwezekani unachokoza chokoza watoto wa watu, umechokoza binti huyu binti huyu, afu kote huna mpango wa kuoa, unachokoza unaacha chokonono. Uwe mtumishi gani? Uongozi na Mungu wewe, huna roho wa Bwana. Unabahatishaje mtumishi? Unabahatishaje sasa? Kwani Mungu asemagi na wewe? Mungu anayesema na wewe watu watoe sadaka, hajawahi kukwambia kwenye swala la ndoa. Mungu ni yule yule mzee. Sumbue watu bwana. Sexual purity. Yeah. Ni kweli ulali na mtu lakini unaangalia pornography. Ni kweli ulali na mtu lakini wewe unajichua. Ni mtumishi ila unajichua. Sasa kwa mtumishi ni mbaya sana kuwa na life la zinaa alafu natumika. Manake unaambukiza watu uchafu unaofanya. Bible inasema aliposema nami roho ikaniingia. Watu wanaokusikiliza unawaambukiza. Sikia, Bible inasema maneno haya niwaambia ni roho tena ni uzima. Neno uzima kwa Bible ya Kizungu wanatumia neno life. It is the spirit and life, kwamba ni maisha. So unapohubiri haitoki tu maneno ya kiroho, yanatoka na maisha yako unayatoa. Kwa hiyo kwa mtu anayekusikiliza unamwambukiza maisha unayoyaishi. Na ndio maana mtu anayekusikiliza sana lazima afanane na wewe. Acha zinaa. Unaambukiza roho ya zinaa kanisani. Kama unaona unapiga zinaa, utumishi stop kwanza. Kaa na Mungu akusaidie. Sexual purity haianzii tu kwenye kutokulala na mtu. Chatting zako, lifestyle yako ya kila siku, unavyoishi na watu, huwezi ukaishi kipumbavu hivyo. Mimi siwezi kumuita binti mpenzi, haiwezekani eti. Yeah, my dear, my dear, my spiritual sister, Ya my dear, sina huo ujinga, sina dia wala dingi, mimi sina ujinga huo. We ni dada yangu, dada yangu, my sister. Eti my dear, sema hata basi kwa ujue kiukweli bwana, Kiingereza na Kiswahili dear si ni mpendwa. Ukisema mpendwa wangu ni tofauti kidogo na neno dear, ni maana sawa, lakini kwa sisi wa Afrika sasa wa Tanzania dear lina uzito kuliko neno mpendwa. Eti my dear, au basi sema mdogo wangu mpendwa, sio mpendwa wangu. Au wengine mpenzi, unaendeleaje? Eti kuna upumbavu mwingi sana duniani. Eti unamuuliza binti, hivi unafikiri nikikuoa itakuwaje? Hujamwambia kitu. Mtoto wa mtu ukishamwambia hivi nikikuoa, anaweka mwamba ana nia ya kunioa huyu. Yeah. Sexual purity, usafi wa kingono. Hauishii tu kitandani, kujiepusha na ngono kitandani, hata chatting zako, yeah. Hata maongezi yako. Sio dhambi kufanya hugging, kumkumbatia binti, wow, sio dhambi. Ila mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi hapa nimejiwekea miiko yangu binafsi, siwezi kufanya hugging. Sio dhambi. Mtume Paulo anasema ni kweli kila kitu kwangu ni halali, lakini siwezi kufanya kila kitu. Huwezi kufanya kila kitu. Huwezi ukafanya kila kitu. Kidogo wow. Kaka Joni. Eti kaka Joni mpaka mnashikana hivi migongo, mmenasiana kifua chako na cha mdagi. Hivi unaendelea? Nimekumisi mwenzio. Mwenyekiti wangu wa fellowship, jinga kabisa, sina huo upumbavu mimi. Na unajijua mwili wako unawaka moto mno. Wathesalonike wa kwanza 4:4, kila mtu ajue namna ya kuweza mwili wake. Sexual purity inaanzia na kuweza mwili wako. Sexual purity inaanzia na kujiepusha na kila mazingira yanayochochea mwili wako. Yeah. Mhubiri uko hot. Eh? Hisia zipo, hisia zipo, wala useme mhubiri tukikuwa na hisia ni uongo. Sasa mhubiri usikuwa na hisia, inabidi wewe tukuwekee mkono tukuombee. Pokea hisia za kiungu. Pokea hisia kwa jina la Yesu. Inabidi tukuombee, lakini hisia, kuwa na hisia ni tofauti na kutawaliwa au kuwa mtumwa wa hizo hisia. Usiwe mtumwa wa hisia zako. Pambana uzicontrol hisia, control hisia zako. Kila binti mrembo umemweka karibu yako, unamchatisha kimahaba bini mahanahaba. Leo ujue leo ulikuwa umependeza sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi hata kukwambia umependeza, ni mchakato. Leo umependeza tena kwenye simu, yani tumekuja ibada, tumetoka ibada, tuko nyumbani. Hey, unampigia simu, leo nilikuona bwana, pendeza, umelichukua kabati la kwenu, umelivunja, umelikatakata na zile mbao ukazitumia kama kuni. Leo umependeza sana jamani, wow. Ha, umependeza sana leo, umependeza leo, kanisa zima umelizidi na una mpango naye. We ni mjinga, we ni mjinga. Mjinga ni mtu ambaye afahamu, ila akielekezwa anaelewa. Hallelujah, glory to God. Jiepushe na mazingira yoyote yanayochochea kimahaba. Mimi siwezi, sitothubutu kumtembelea mdada geto kwake, siwezi. Sio tu geto kwake, siwezi kwenda mimi. Simuamini hata kama binti anaenda kwa lugha mpaka tunambeba araba araba araba, tunambeba mpaka mnambeba mashemasi baba. Sikuamini kuja kukutembelea, haitotokea. Siwezi kufanya hivyo, sikuamini. Mimi mwenyewe siwezi. Eti yani unajiamini mpaka unaenda getoni kwa mdada, anakupikia, unaangalia TV yake, Umekaa kwenye makochi yake? Jinga wewe. Mimi ni mhubiri, nitakemea. Takemea kati wewe mwenyewe tu unasago na kuangalia picha chafu. Picha chafu tu zimekushinda afu uingie geto la mdada. Awe mdada, naenda tukumfulia, tofanya chochote, nitaishia tu mlangoni, nitachukua nguo zake, nitafua, hata kumpikia nitampikia tu nje. Wewe ni mjinga wa juu. Kiwango cha pro max. Sexual purity haishi kwenye maneno tu, inaishia kwenye maisha yako, lifestyle yako, unavyoishi na watu. Yeah. Mimi sijui, labda tu binti aamue kunipenda mwenyewe automatically, lakini siwezi kumtengenezea mazingira. Unajua kuna mazingira ni binti atakupenda tu, amekuwa na wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa wow, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Ananitafuta saa 5 usiku, jamani, kaka Koba jamani, eh? Mpaka anaanza kubadilisha, sio tena kaka Koba, sio brother Koba, kaka K, brother K, brother K hapana. Brother K yani hapana, ile mishati yake hapana, achana. Brother P, Brother P, nabarikiwa sana na jumbe zako, zile audio zako jamani, we baba ukizitamka wewe, mimi unifanyie hivyo na kublock, na kublock WhatsApp. Ndio maana tumepewa kitu kinaitwa kublock na kublock na kublock. Ni mimi na kublock kiukweli kabisa, na kublock. Ukianza unanisifia kijinga hivi, kwa usimtengenezee mazingira mtu ya kukulove love nini, achana na hayo mambo, nyosha mambo yako. Kwa sababu gani? Bible inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kama moyo wako ni wa kona kona, leo hii unachokoza binti huyu, unachokoza binti huyu, ndugu yangu nikwambie ukweli, usitarajie kumuona Mungu akikusaidia kwenye eneo la mahusiano na ndoa. Bible inasema heri wenye moyo safi. Hawajasema watamuona Mungu mbinguni, tunaanzia duniani. Heri wenye moyo safi kwenye eneo la mahusiano. Hawachokozi chokozi watoto wa watu, sio wale kutest na jaribu, tumeambiwa tuchunguze. Una roho ya Mungu mjinga wewe. Tunajaribu kuchunguza. Heri wenye moyo safi, anaamua kutoka moyo kwamba kama ni Janet ni Janet, kama ni Jessica ni Jessica, kama ni Oscar ni Oscar, kama ni Paul Koba ni Paul Koba. Siingii mahusiano kujifurahisha, sishindani na mtu, nashindana na mimi, nashindana na mimi wa kesho. Kwa mtu wa hivyo, kama umenyoosha, Mungu wa mbinguni ana tabia za kukupa mtu aliyenyoosha. Utapewa wa kufana na wewe. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu kwenye eneo lao la ndoa. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu kwenye eneo lao la huduma. Moyo safi. Yaani kwenye moyo safi, ukiwa tuna kahira na mchungaji wako, na wewe uwe na uhakika utakuwa na washirika wenye hila nyingi, na watakupindua, watakuua hata na sumu juu. Heri wenye moyo safi, maana watamwona. Sasa kwenye eneo la sexual nini, sexual purity ni hivyo hivyo, kuwa na moyo safi. Timotheo anaambiwa na babake, zikimbie tamaa za ujanani. Kuna tamaa za ujana, zikimbie. Ili uwe chombo cha heshima, jitenge na tamaa za ujana, ili mbingu ikuheshimu, ili ukiongea maneno yako yawe na nguvu, ili usiwe tu maarufu usiyekuwa na ushawishi, ili uwe mtu mwenye ushawishi. Ukiongea watu wanabadilika, kuna mabadiliko ya maisha ya watu, watu wanamfanyia Kristo. Ili uwe hivyo, amua kuwa na moyo safi, kimbia tamaa za ujanani, yeah. Kuwa na usafi wa kingono na Bwana anayeona watu, mchunguzaji mioyo, Mungu mchunguza mioyo anaona. Ya, Mungu anaona. Na Mungu akiona atakupa zawadi, atakureward. Ndivyo Mungu wetu alivyo, anamreward mtu. Bwana akubariki sana. Bwana akutunze kwa jina la Yesu.